Wa?
What happened? Ulianguka ama ulivurutwa? Nini ilifanyika?
Nilirushwa. Hii ni kurushwa na mgongo nimeumwa.
What? Ulirushwa kutoka wapi? Kwa balcony?
Kutoka nilirushwa huko nje.
Oh no.
Tena nikaumwa mgongo.
Aha.
Unaona ile time nilikuwa live wakanidanganya eti watanishika. Wakanidanganya simu. Wakanidanganya leo, wakanidanganya simu. Nikang'ang'ana nikaruka, ndio nikaenda nikachukua kisu tena nikamwambia nitajidunga. Ndio akanyamaza nyamaza kwa sababu alikuwa anaogopa nijidunge. Unaona? Miguu yote mbili. Unaona hii? Na nimeumwa mgongo. Mgongo niko na alama, nimeumwa mgongo na hisi uchungu mpaka kwa roho ndani. Naniambia nimekaa kwa hiyo nyumba na mtu ananiambia anataka kunitoa nikuwe mwenda wazimu. Saa hiyo sijakosea, naitishwa pesa yenye sijui ni ya wapi.
Elewi. What is the bone of contention? Like nini inaleta hii vita like hizi vitu zote kufanyika? Juu wenyewe wasema ni Mhm.
Ni mimi nilisema nilisema nataka niende kwetu, niende home. Mm. Mara ya kwanza aliniambia toka kwa nyumba yangu uende. Nikamwambia ni sawa, but nikapanga niende wapi? Home Sago. So asubuhi hivyo ndivyo kulikuwa guys, hata sijui nieleze aje. Asubuhi usiku ananiambia umebook ndege, umebook ndege kabla mambo yaharibike, kwa sababu mambo ishaharibika already. Najua ile kitisho vitisho anakuanga nazo. Nikamwambia bado sijabook ndege, na nilikuwa nisha book ndege already, nilikuwa nataka kusikia atasema aje. Ndio nikamuuliza mbona unanitishia ukiniambia mambo yaharibike? Niache tu niende na amani mimi, kama unanipenda na tunapendana kuliko tukoseane heshima. Akaniambia kabla utoke kwa hiyo nyumba, nataka unipatie pesa yangu 300K. Nikaamka nikaenda nikamuuliza 300K. 300K gani? Akaniambia unajua tabia yako, unajua kurekodi rekodi sana. Akanirusha nje ya nyumba. Nikamwambia sawa, kama uniambii ni ya nini, uniacha tu niende. Nikaenda kwa geti nikapata mlango umefungwa, geti imefungwa. Nikamwambia wakaniambia madam amesema usitoke kwenye geti. Nikamwambia basi muite huyo madam akuje hapa aseme mbona hataki nitoke nini kwenye geti. Nikaanza kuambia sasa lazima mnifungulie gate ama niruke nitoke, kwa sababu mimi sina mambo yote sina vita yote na mtu. Akakuja akaniambia uko na 300K yangu nipatie. Kamuuliza 300K gani? Hata live si aliulizwa 300K. Mlikuwa mnasikia nikijibu? Sijui 300K inatoka wapi, si kama alikuwa amenikidnap ama alikuwa anataka nimpatie 300K ya ugongo ama ni nini? Gani? Gani gani ama gani? Alikuwa ananistua, mwambie aonyeshe gani gani. Eh, mi nilikuwa najifanya tu mfala nikae hapo tu hiyo mambo iishe tu, kwa sababu sikuwa nataka mambo mingi. Kitu wangenifanyia mbaya, maybe wangenipeleka polisi ama waniekee lakini wakuwa waniekee ni walikuwa wanataka kunitoa nikuwe mwenda wazimu, na hivyo hivyo ndivyo alinifanyia mambo ingine. So singekaa kwa hiyo nyumba. Utakaaje na mtu kwa nyumba na hujui atakufanyia nini? Mm. Mm.
Sema ni
Ako wapi bwana yangu? So guys, kitu yote kinifanyikia ni yeye. Mi sina mambo mingi, but nimeumia mwili.
But ni sawa, tunajua tu watu wenye wanajisingi vile wanakuanga, lakini mi hata yeye anajua hakuna mtu mwenye anaweza ni control vile staki mimi. We na akili zako zote, mtu ako hapo anakucontrol hivi, utasikia mi siwezi. Hiyo nayo ndio kitu yenye nilisema sitawahi fanya. Sitawahi fanya. Msikie nimekuwa mwenda wazimu, mjue ni kiki. Hi babe.
Hi my love, how are you?
I'm good. Yeah. Nimemiss you time.
Yeah, mi kulia yenye nimelia nayo hata sasa kichwa inaniuma.
Sijali. Niambia ningelala kwa hiyo nyumba leo.
Eh, me, I've never experienced this in my whole life.
Nimelia, nimeishiwa mtu hata hana huruma. Nimefanya kila kitu, nimempigia magoti chini. Sitawahi mwanadamu magoti chini.
It's okay, baby. Now you are here, you are safe, you are okay. That's the most important thing. Hiyo sasa hiyo ni mambo ya zamani, tusahau tu tukiendanga mbele cause for me all I wanted is to make sure that you are okay and now you are okay. That's the most important thing.
Yeah.
Hiyo mambo ingine sasa tukuje tuongee tuseme nini,